Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametenda. Tumeamka salama, tuko na afya njema Jumanne nyingine.
Sheikh Sugu, tuanze kwenye mchezo ambao mlicheza jana dhidi ya Azam FC, mchezo ambao mlilazimishwa sare ya kutoshana nguvu kwa bao 2-2. Simba Sport Club mara mwisho kuruhusu magoli mengi ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, mliruhusu magoli mawili na jana mmeruhusu magoli mawili
Ya ndio mpira. Ukifanya mistake mwenzako anakwenda kutumia mistake anapata magoli. Jana tumeruhusu magoli mawili katika mchezo mmoja. Iko siku tukiendelea kufanya mistake unaweza ukasikia kwamba unaruhusu magoli matatu mpaka manne kwenye mchezo mmoja. Kimsingi this is the football. Mimi naamini siku zote mpira mchezo wa makosa. Kama nilivyosema awali, ukienda kukosea mwenzio lazima atakuadhibu. Kwa hiyo jana lazima nichukue nafasi hii kwanza niwapongeze wachezaji wa Simba. Wamecheza vizuri, wamepambana. Niwapongeze Azam Football Club, wamecheza vizuri, wamepambana. Na jana mimi naamini ni mechi ambayo imekwenda kuonyesha uasilia wa ushindani halisi yenye ligi ya NBC. Mimi nafikiri kila mmoja amefurahi.
kwa mechi ya jana.
Mmoja watani zangu nyuma mwiko amefurahi zaidi. Mmoja ukiachilia matokeo, lakini wameenjoy, wameona ushindani wa kweli namna ambavyo wanaume wawili wanapoamua kwenda kushindana kwenye picha ya mita 100. Kimsingi mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa na ushindani, matokeo yamekwenda kuamua kwa suluhu. Sisi kama Simba tumewapokea na tunaamini ni matokeo ambayo tayari yameshapita. Yako maneno mengi tunaweza tukasema, yako watu unaweza kuonyesha vidole, lakini mwisho wa siku hawezi kwenda kubadilisha matokeo ambayo jana yaliyopatikana. Kimsingi niwaambie wana Simba, inahitajika kwamba matokeo ya jana kuyasahau, kwenda kuongeza nguvu zaidi kwa mechi ambayo ijayo, ili kuhakikisha kwamba tunapata point 3 na tunaendelea kupambania ubingwa wa NBC.
Watu jana walistaajabishwa na sababu ambazo alizofanya Mwalimu Fadlu. Wanasema washabiki wengine wa Simba Sport Club wanasema kuwa sababu zilichelewa sana hivi kufanyika, kana kwamba kuna wachezaji walikuwa tayari tenki lao limekata, Sheikh Sugu, na hiyo ni miongoni mwa watu wanasema ni sababu iliyopelekea Simba Sport Club kupata sare jana.
Nimetazama mashabiki ambayo huwezi ukayakataa. Na siku zote mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anaheshimu mawazo ya kila mtu. Lakini mwisho wa siku lazima tumheshimu Fadlu kwa sababu yeye ndio mwana taaluma. Hapa Simba ambako tulikofika mwaka huu, mmoja aliyetufikisha kwa 100% ni Mwalimu Fadlu. Kwa hiyo kimsingi lazima tukubali na tuheshimu mawazo yake, na lazima tukubali tuheshimu mitazamo yake, na iko siku lazima mwalimu anaweza akaamka vizuri, iko siku mwalimu anaweza kuamka vibaya. Lakini mimi naamini mwalimu jana alichanga karata yake vizuri, game yake approach ilikuwa vizuri, ilikuwa sawa sawa, lakini mwisho wa siku lazima tukubali matokeo ya mpira yanayotokea, lazima tuyakubali. Mwalimu alikuwa na mipango sahihi, alikuwa na mipango madhubuti kuona namna ambavyo tunaibuka na point 3. Otherwise football kuna muda mwingine kuna jitihada, kuna kudra. Jitihada ilifanyika, lakini kudra akaenda kufanyaje? Ikaamua juu ya mchezo wa jana.
Ila umeumia Kisugu.
Sijaumia isipokuwa nimepokea matokeo si kwa 100%. Mshabiki siku zote dhamira na nia yake kuona timu yake inapata matokeo mazuri na inapata pointi 3. Lakini unapoingia katika mchezo wa mpira, kiapo cha kwanza cha mshabiki wa mpira, kiapo cha kwanza kwa mtu wa mpira, lazima uwape, ukubaliane na matokeo ambayo yatakayotokea ndani ya dakika 90. Japokuwa kuna muda mwingine anaumiza, lakini hakuna jinsi, lazima uyapokee.
Mara baada ya mchezo kutamatika, afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ali, kuna kauli alisema kuwa ligi ngumu sana msimu huu.
Ndio kitu ambacho kila mwana Simba anaamini. Na ndio maana wana Simba tunatokea kwa muda mrefu, tunatokeza kwa wingi kwenda kusupport wachezaji wetu. Sisi tunaamini upande wetu ligi ni ngumu sana, kwa sababu mara nyingi tunakutana na ushindani wa kweli kwenye ligi ya NBC. Lakini huu ushindani wa kweli kwenye ligi ya NBC ni moja inatutengenezea sisi ya confidence kwenda kupambana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa sababu ukipata ushindani wa kweli kwenye ligi ya ndani, maana yake ukienda kukutana na ushindani wa kweli kwenye ligi ya nje, huoni utofauti wake mkubwa zaidi ya wewe unakwenda kupambana na kuwa jambo la kawaida. Kwa hiyo msemaji lazima aseme, mimi nakubaliana naye, kweli ligi imekuwa ngumu kwa sababu ligi imekuwa na ushindani sana, hususan Simba tunapokwenda kufanyaje, tunapokwenda kucheza. Waswahili wanasema Simba ikicheza ligi inakuwa ngumu, ushindani wa kweli unapatikana, lakini wengine wakisema ule msemo wa Kizaramo unaosema tua tugawe. Kwa kuna ligi halisi na kuna ligi ya tua.
Tua tuga.
Una maana gani Kisugu?
Nenda kauliza Wazaramo watakwambia maana.
Kwa hiyo Kisugu, kuna wengine hawakutani na upinzani halisi.
Nimesema kuna ligi yenye upinzani halisi. Na ndio maana watani zangu leo wote wameamka na furaha. Wameenjoy kuona ushindani wa kweli wa Azam na Simba unafanyaje, unakwenda kutendeka katika uwanja. Nimesema kuna ligi halisi ya ushindani ya ligi ya NBC ambayo jana imecheza.
Na kuna ligi kwa maana ya mechi ya tua tugawe.
Una maana gani?
Nenda kawauliza Wazalamu.
Sheikh Kisugu, tuje tumwangalie mchezaji Elie Mpanzu ambaye jana alifunga goli lake la pili na kwenye kiwango bora sana. Elie Mpanzu Kibisawala, kuna vitu kama ameshaanza kuadapt hivi Simba Sport Club.
Kawabe, niwaambie tu, kuna maswali mengine mkiniuliza mimi mtakuwa mnanionea, lakini kwa sababu mmeniuliza lazima nijibu. Haya maswali mshaniuliza nyuma na nimeshayajibu. Inatakiwa sasa hivi mwende mkaulize wale watu ambao waliosema Mpanzu ni mchezaji wa daraja la chini. Nendeni mkaulize wale watu ambao waliosema Mpanzu hastahili kuchezea Simba. Mimi niliwaambia kwamba Mpanzu ni moja mchezaji ambao mwenye quality kubwa kuchezea Simba Sports. Leo Simba kwa ubora wake ni klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Lazima inahitajika kuwa na wachezaji ambao wenye quality kubwa. Mimi naamini moja mchezaji ambaye mwenye quality kubwa ni Elie Mpanzu, na ndio maana management ya Simba wamemwona amekwenda kumsajili. Lakini wako watu, wako wachambuzi waliongea nanyi waandishi wa habari wakasema Elie Mpanzu hastahili kuchezea Simba. Sasa leo Kawabe mkiniuliza mimi mtanionea. Nendeni mkawatafute wao ndio watoe majibu.
Kijicho lako Kisugu, jicho lako kama mshabiki.
Moja katika wachezaji bora na quality ya kuchezea Simba ni kwa Elie Mpanzu. Na si Elie Mpanzu tu. Mimi naamini wachezaji wote waliokuwa Simba ni wachezaji bora.
Kisugu, labda kwa matokeo ambao wamepata sare ya 2-2, amewasili kwenye mbio za ubingwa msimu huu 2020 sana.
Jana tumecheza mechi ya 20, tuna mechi 10 mbele. Anayeongoza ligi anaongoza kwa pointi 1. Na bahati nzuri anaongoza ligi, sisi bado hatujakutana naye. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakutana naye.
Anaongoza ligi.
Kuna vitu vya kukimbia, lakini kifo huwezi ukafanyaje? Kukimbia. Uwe Marekani utakufa, huko Uingereza utafanyaje? Mara nyingi napenda msemo ule mwanamuziki wa Tanzania aliyeimba kwamba sisi sio vilima, sisi ni people.
Tutakutana.
Wanasema kuna surprise tarehe 8 kukutana naye.
Inshallah ngoja ifike. Najua hapo aidha kuna mbichi au kuna
Sheikh Kisugu, kama gari lao upande wa pili limewaka hivi 5-5 kwao ni kawaida.
tua tugawe.
Eh?
Tua tugawe. Au unazungumzia ipi?
Upande wa pili umeniacha mimi sio Mzaramu.
Nimesema tua tugawe. Nenda kauliza Zaramu nini maana tua tugawe.
Kwa maana ni Young Africans.
Wewe unasema mimi nimesema tua tugawe. Waandishi, kuna muda tusimame kwenye ukweli. Moja kwenye ligi bora hivi sasa Afrika, unamzungumzia ligi ya NBC ambayo iko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nichukue nafasi hii niwapongeze sana viongozi wa chama cha mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Niwapongeze sana na bodi ya ligi, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Leo tumekuwa na ligi bora, tumekuwa na ligi ambayo imekuwa gumzo sana hivi sasa kwenye bara la Afrika. Ni kweli lazima nikiri, yako makosa madogo madogo yanatendeka kwenye ligi, lakini makosa ambayo yanawezekana kurekebisha na ligi yetu ikasimama kwenye standard. Jana nimesema ushindani wa kweli umeonekana, hadhi ya ligi ya NBC umeonekana, kila mmoja amefurahi. Wana Simba wamefurahi, wana Azam wamefurahi, nyuma mwiko wamefanyaje? Wamefurahi kwa sababu wamekwenda kuona mafahali wawili wanashindana kwenye pitch, matokeo yake wamegawana point. Azam 1, Simba 1.
Simba moja na.
Kisugu, baada ya mchezo kutamatika, alionekana mchezaji Faisal Salum Failasufa amevalia jezi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo inaashiria mapema dirisha kubwa anatua wekundu wa Msimbazi.
Fair play. Mpira sio mchezo wa uadui. Lakini mwajabu andishi unamuulizia, unasema Faisal Salum amevaa jezi ya Simba, mwakani unaweza kumuona Simba. Lakini kumbuka pia Kagoma naye alivaa jezi ya Azam, mwakani utamuona Azam.
Ila kwa Faisal Salum Feitoto.
Tumalize hapa.
Ila mchezaji
Kwa hiyo Kagoma mwakani ataonekana Azam. Acheni kutengeneza propaganda ambazo hazina msingi wote. Mwacheni Faisal aendelee kuitumikia timu yake. Faisal ni mchezaji halali wa Azam na mwenye mkataba na Azam. Mwacheni, msimpe pressure. Mbona mna haraka? Lakini Waswahili wanasema lisemalo
Ilivyo.
ungetamani kuwa naye Kisugu.
subiria muda utafika. Hakuna mwanadamu anayeshindwa kutamani kuwa na Faisal kwenye timu yake. Moja katika viungo bora sasa hivi kwenye ligi ya NBC, lazima mtaji Faisal Salum. Hivi nazungumza nanyi, ndio kiungo pekee mwenye assist nyingi kuliko mchezaji mwingine yote kwenye ligi ya NBC. Mpaka jana na assist ya 11 anatimiliza. Hii anaonyesha ubora wake. Mimi naamini hata mwaka jana Sitaki kuwalaumu watu ambao walokwenda kumteua MVP kwa sababu wao ndio wana mamlaka, wao ndio wana taratibu wa kuteua. Lakini mimi binafsi mwaka jana MVP wangu ni Faisal Salum Feitoto,
Kwa kigezo kipi hicho?
moja katika wachezaji bora mwenye uwezo mkubwa Faisal Salum. Lakini leo sio Simba tu kumtamani Faisal. Wewe unaamini timu gani ya ligi ya NBC ambayo haitamani kuwa na Faisal Salum? Siku zote nikisikia waandishi mnasema Faisal Salum mwakani Simba, mimi jibu langu nasema amina, kwa sababu mimi natamani kuwa na Faisal. Lakini hivi sasa najua Faisal Salum ni mchezaji wa halali wa Azam, ana mkataba muda mrefu na Azam Football Club.
Faisal Salum.
Unamuona akija wekundu wa Msimbazi Simba akianza first eleven
Mimi natamani, lakini si bado sijakuwa na ndoto wala kuziona kama Faisal mwakani atakuwa wapi, tutakuwa na Simba. Nimesema hapo awali na nitaendelea kusema Faisal Salum ni mchezaji wa halali wa Azam Football Club. Nimpongeze, aendelee kuipambania timu yake.
Sheikh Kisugu, tumalize na hila hapa. Lesi za ubingwa sasa hivi. Ukija kuangalia kwa Young Africans, alianza akiwa aliwazidi alama 5, mkaja mkamshusha na nyie mkakaa juu pale, mkamzidi alama 1. Sasa hivi hata mkishinda Simba Sport Club kiporo chenu anakuwa na alama 1, amewazidi Simba Sport Club. Pengine kwa hichi kinachoendelea sasa hivi, ligi imekuwa ina ushindani sana Sheikh.
Nimesema bado ligi ni ngumu. Na hivi sasa katika ligi ya NBC bado hajajulikana bingwa ni nani. Bado mbio ni marathon, ligi inazidi kuwa ngumu zaidi, watu wanazidi kupambana. Kimsingi sisi kujionea vijana mjini tutazidi kukaza kamba, tutazidi kusimamia ubaya ubwela ili kuona namna ambavyo malengo ya Simba na mipango ya Simba inakwenda kutimia. Lakini leo nimesema hapo awali, huyo ambaye mmemzungumza anaongoza ligi, sisi na yeye bado hatujakutana naye,
tarehe 8
tutakwenda kukutana naye. Focus ya Simba sasa hivi tunaelekea mechi yetu dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Tukimaliza Coastal Union ya Tanga ndio tutaangalia nani mbele anakuja mbele yetu.
Anakaa nani mbele?
surprise Kangalombo.
Tapeli.
Nani?
Nani?
Tapeli.
Kangalombo.
Kacheza.
Ndio surprise yao.
Alipwi mshahara. Acha kutajia watu matapeli bwana.
Kangalombo tapeli tena.
Kacheza. Mshahara alipwi. Acheni kutajia watu matapeli.
Ndio surprise yao inakuja.
Basi tuache tusubiri muda ufike.
Okay, shukrani sana.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri wanaifanya. Lakini yote kwa wote niwashukuru wana Simba, wamekuwa na support katika timu yao. Tuendelee kuisupport sana. Nimshukuru sana dada yangu Mama Doris, dada Demwai, amekuwa katika msimamo wa mbele, hatarajiki kuvunjika moyo, anahitajika kuendelea kuisupport timu yake, pia kuwasupport wana Simba. Nimshukuru sana kakaangu, ndugu yangu wa karibu, bosi wangu Salim Nasoro Salim, anapatikana kule Rukwa, ni mmoja wa watu makini sana. Kikubwa niwaambie sana watu wa Simba, tutaendelea kuzungumza maneno mengi, tutaendelea kuonyeshana vidole, lakini mchezo wa Azam na Simba umeshakwisha. Maneno yote tutakayozungumza hatuwezi kwenda kubadilisha matokeo ambayo jana yameshatokea. Kimsingi ni waase sana wana Simba, ni kuyasahau matokeo ya jana, kuendelea kupambana kwenye nguvu, kupambana kwenye dua na sala, kuendelea kuwapa nguvu wachezaji wetu ili kuhakikisha mechi yetu inayokuja mbele tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Namkumbuka sana Guardiola Mnene, kuna maneno alinifundisha, naendelea kuyazungumza na nitaendelea kuyasema siku zote. Ananiambia mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari.
Miaka kunaendeleaje?